TikTokers wamekosa kazi kukata viuno tu, watoto wa kike na mahijabu zao raks fi dunia wanaonekana. Wakati wetu unakwenda katika mitandao, ya raiti ingekuwa ni masala ya khair, bal ni shar. Mmoja mtoto wa Kiislamu wa kike amevaa hijabu zake vizuri, yuko kwenye TikTok. Na nikisema TikTok hapa msinikodolee macho, nyote mnajua TikTok nini hapa. Hakuna mtu anaishi katika nchi nyingine, sote tunaijua. Na ndio jambo ambalo limetuchukua sisi likatubeba mpaka tumesahau malengo yetu katika ardhi ni nini. Huyu mtoto wa kike anavaa hijabu ya Kiislamu, anakata mauno, anaimba, anaweka ile playback ya muziki. Kijana mmoja wa Kiislamu akamtumia message, akamwambia, dada yangu, wewe unatudhalilisha, unadhalilisha Uislamu, unavaa mavazi ya Kiislamu kisha unaimba. Na pale chini yule mtoto wa kike ameandika kwa lugha wenye kupenda shuhra, maanake siku hizi hata mashekhe wanapenda hilo, likes ni ngapi na comments. Penda comments za Mwenyezi Mungu na likes za malaika bana, wanadamu watakupatia nini? Akasema, "Thank you for 1,000 million views." Mwanamke anasema nawashukuru kwamba sasa hivi watu milioni 1 ulimwengu wameniona nikikata mauno na wamefurahi, nawashukuru kwa hilo. Ile kijana akamwambia, muogope Mungu bwana, unadhalilisha Uislamu. Huyu mtoto wa kike akamwambia maneno ya kifidhuli ambaye sote tunayo, akamwambia, "Who are you to judge me?" Wewe ni nani kunihukumu mimi wewe? Mara nyingi mtu anapoambia muogope Mungu arudi katika njia ambayo bwana usinihukumu, wewe huwezi kunihukumu bwana. Mwenyezi Mungu ndiye atanihukumu. Naam, kweli Mwenyezi Mungu atakuhukumu, lakini umesahau kwamba kila kesi na mashahidi, na mashahidi siku ya kiyama ni sisi. Sisi ndio tutatoa ushahidi, ya Rabu, huyu alikuwa kadha wa kadha. Allah anajua, lakini sisi tutakuwa mashahidi. Huyu mtoto wa kike akamwambia, "Who are you to judge me?" Wewe ni nani kunihukumu mimi wewe? Sisi tunamwambia dada yetu na wale wote wenye tabia hizi na fikra hizi wapate kujua haya hayakuwa ya leo, bal katika Qur'ani, katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anasema, wa idha qila lahum ittaqillaha akhadhathum al'izzatu bil ithm, wanapoambiwa mcheni Mungu, mwogopeni Mungu, wanazidi na kuleta kibri na dharau. Sio geni kwa dada yetu, hatukuhukumu sisi, lakini upate kujua wale watu umewaathiri milioni 1 na zaidi, siku ya Kiyama yale madhambi yao uliowasababisha wewe uwe tayari kuyabeba.
Haya, huyu Sheikh anajulikana ni Sheikh Saad, anatukumbusha mambo ya Mwenyezi Mungu, anatukumbusha mpaka Mwenyezi Mungu. Siku hizi ameongea kitu kwa siku hizi TikTok imeingia, mpaka mimi mwenyewe niko kwa TikTok, mashekhe wengine pia kwa TikTok. Kuna vitu madada zetu Waislamu wanafanya huko kwa TikTok, wanatoa hiyo tabia kwa watu wengine, kama nisema Wakristo ambayo wanatoka Western au wanakuwa Afrika, wanacheza huko uchi, wanatingiza viuno zao, wanaita nyash siku hizi, wanatingiza nash yao huko, wanaonyesha wao viungo wao, wanacheza dombolo, wanacheza rege, wanacheza nini, wanatingiza viumbo zao na watu naangalia. So huyu dada akaambiwa na Muislamu kitu unafanya ni mbaya, akakajeli akasema, wewe ni nani kuniambia kitu unafanya ni mbaya? Oh, wewe ni nani kunijaji? Na hii malugha sana makufari nawapenda sana. Kwa nini unanijaji? Wewe ni Mungu. Kwa nini unajaji watu? Yes, lazima tukujaji kwa sababu watu vile unakaa, lazima tukwambie vile unakaa ni mbaya. Hiyo si kujaji, ni correct. Kukujaji ni kwambie hivi na hivi na hivi utaenda motoni. Hiyo ndio kujaji. Mimi sija kujaji. Mimi nakwambia kitu unafanya ni mbaya na wacha hiyo kitu kufanya, Mwenyezi Mungu apendi. Simple like that. Kuna mashek pia wako na tabia kama hayo. Nasikia sijui wanafanya nini na nini huko kwa TikTok. Kuna mashek hii iko mambo iko nyingi, lakini ogopeni Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya Kiyama hizi vitu unafanya, siku ya Kiyama hizi vitu unafanya, sisi wenyewe tutakuwa witness bila Sheikh imesema. Sisi wenyewe tutatoa ushuhuda, ulikuwa unafanya hivi. Kwa pale popote uko kwa TikTok, pale popote uko wapi, kwa njia yako, kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa na respect, kwa na heshima yako, heshimu dini yetu. Huwezi kuwa umevaa buibui, umevaa ninja, alafu unaenda kucheza dombolo kwa TikTok. Ni nini unaonyesha Waislamu? Unaonyesha Waislamu wanafaa hizi vitu. Huu umevaa nguo Kiislamu, Umevaa kanzu zako, unaenda kucheza dombolo kwa TikTok. Ni nini unaonyesha Waislamu? Waislamu wakubali kitu kama hizi. Muislamu hajakubali mambo ya dombolo. Muislamu hajakubali mambo ya rege. Muislamu hajakubali mtu acheze vitu kama hizi mawimbo. Wewe ni nani unaenda kucheza dombolo ambao Waislamu imekataa? Hii kitu imekataliwa kwa Waislamu. Shekhe alikwambia imekataliwa na shekhe imetoa hoja yake imesema imekataliwa. Wewe ni nani? Na unawaambia hii kitu ni mbaya, unataka kusikia. Ndugu zangu Waislamu, tukue kwa njia ya Waislamu, tuwache fitina, tuwache ukora, tuwache kichwa ngumu, tuwache jeuri, tuwache kadhaa na kadhaa, tufuate njia ya Mwenyezi Mungu. Mimi leo niko, kesho siko. Wewe leo uko, kesho hauko. Na mbele ya Mwenyezi Mungu utasema, sisi Waislamu tunaamini kwa fundisho letu, adhabu ya Mwenyezi Mungu inaanza kaburini, adhabu inaanza kaburini.